Wa timu fulani anasema kuna shushushu wake ndani. Sasa huyo shushushu aliyetoa taarifa, anayetengeneza mipango ya shushushu, anayepokea taarifa za shushushu, anayepewa taarifa za shushushu, basi hawa watu wote wawajibike kwa hiki ambacho tunachotaka kukifanya wana Simba, ili ya ufundisho la kufanya, ila cha kufanya ili huyu mtu ambaye anatutafuna unakijua wewe ambaye uliokuwa pembeni, ukiwa mwanachama, ukiwa mshabiki, jukumu ni la kwetu wote. Leo kila mwana Simba anaonekana anatuhumu klabu yetu kwamba Shabani anahujumu, Mwangungu si anahujumu, mwingine nani, kila mtu anatajwa. Sasa sisi hatujajua anayetuhujumu nani, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna haya zao, anasema unapotuomba, unaponiomba mimi Mwenyezi Mungu, basi utakachoniomba na mimi nitakupa. Sisi wana Simba kilio chetu kwa Mwenyezi Mungu wetu leo siku ya Ijumaa tunazungumza tukiwa katika nia njema kabisa kuhakikisha hatumuombei mabaya anayotufanyia vizuri kwenye timu yetu, ila anayetufanyia mabaya basi Mwenyezi Mungu insha Allah, insha Allah atupokelee ombi letu tunaotaka kulifanya siku ya tarehe 22 nchi nzima, kwa wale wabaya wote waweze kuondokana na klabu yetu ya Simba, tuweze kufanya vizuri na turudi katika uimara uliokuwa sawa sawa, kwa sababu klabu yetu ni klabu ambayo kuna wawekezaji wamekuja kuweka pesa, wanahitaji mashabiki na wanachama wa sapoti ili irudi. Leo Simba tumepoteza mwelekeo hata uwanjani. Leo Simba tumepoteza hata mvuto wa kupendwa na mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba wanashambulia timu yao. Sasa tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu wetu, na tunaomba siku maalum ya kuchukua maombi haya kuanzia tarehe 15. Kama utahitaji kufunga ufunge, ila tarehe 22 kila mwana Simba akae kwa imani yake, aiombee timu yetu ili iweze kurudi katika msimamo uliokuwa bora, na viongozi ambao wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, na mashabiki wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, na wanachama wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, wakirudi tena kwenye ligi wote tuwe kwenye nguvu moja, tushikamane na tuhakikishe timu yetu inakuwa bora na tufanye vizuri kwenye mechi za ndani na mechi za nje, na kila mwana Simba aridhie kwa kile ambacho tunachokifanya inshallah.